Mara nyingi nasema usione mtu ametoka hatua moja kwenda hatua nyingine, usidhani kwamba amefika hapo kiwepesi hivi. Mara nyingine alisubiri, alipitia mambo, alipambana, akasubiri mpaka akafikia hapo alipo. Kwa hivyo wewe unataka leo umeanza, leo leo ufikie pale juu, haiwezekani, haiwezekani. Unataka usubiri, na ukisubiri utashinda babu, ukisubiri utafikia malengo. Lakini ukiwa ni mwepesi wa kutoka na subira, mambo mengi yatakupita. Kwa hivyo jua hivyo, anna nasra ma'a sabri, kama Mtume alayhi salatu wassalam anavyomueleza Ibn Abbas, wa anna alfaraja ma'a alkarb, na hakika faraja iko pamoja na shida. Ukisikia mtu bwana nimepata faraja, basi jua kapitia jambo, kwa sababu kama ulikuwa katika hali ya raha tu hauna shida, haya faraja ya nini wakati ulikuwa hivi? Hii faraja hii inakuwa pamoja na shida, tabu, misukosuko anapotafuta faraja. Sasa haya yanahitaji kusubiri. Wa anna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito na wepesi. Wa anna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito kuna wepesi. Na haya maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam ni maneno ya kweli kabisa. Uzito wowote utakaopata mwanadamu, wepesi unakuja, lakini ukisubiri, na usiposubiri huwezi kufikia malengo.